Leo tuendelee somo la maabara, vipimo vya maabara, somo la 53. Vipimo vya maabara, somo la 53. Tutajifunza kuhusu Cystatin C ni nini? Cystatin C ni nini? Kuna kipimo cha damu kinachoweza kusaidia pia kutathmini kazi za figo bila kutegemea creatinine. Hiki ni kipimo pia kinaweza kupima kazi za figo bila kile kipimo cha creatinine ambacho tulijifunza siku za nyuma. Kipimo hiki kinaitwa cystatin C. Cystatin C ni nini? Cystatin C ni protein ndogo inayozalishwa na seli za mwili na kuingia kwenye damu. Ikishaingia kwenye damu, figo huchuja kupitia glomeruli. Kwa hiyo figo zikianza kupungua uwezo wa kuchuja damu au wa kuchuja, kiwango cha cystatin C kwenye damu pia kinaweza kuongezeka, chenye huwa kinaongezeka. Kwa nini kipimo hiki ni muhimu pia kupimwa? Cystatin C ni muhimu pia kupimwa kwa sababu kinaweza kusaidia kutathmini GFR. Tulijifunza kuhusu GFR, lakini pia kipimo hiki cha cystatin C kinaweza kugundua kupungua kwa kazi za figo, kinasaidia kugundua kupungua kwa kazi za figo. Lakini pia kipimo hiki cha cystatin C kinaongeza usahihi zaidi wa tathmini ya figo pamoja na creatinine. Kwa hiyo ni kipimo muhimu sana, kipimo bora sana katika upimaji, hasa katika kuangalia maendeleo ya figo. Faida yake ni nini hiki kipimo cha cystatin C? Iwapo creatinine inaweza kuwasiliwa na mambo kama misuli, umri au lishe, hii cystatin C inaweza kuwa nyongeza muhimu wakati wa creatinine, wakati ambapo haitoi pia majibu kamili. Kwa hiyo hii inaweza kawa nyongeza ya kutathmini zaidi au kutathmini kwa uzuri zaidi figo inawezaje au inaathirikaje katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo cystatin C ni kipimo kingine tu kinachoweza kusaidia kufanya tathmini ya uwezo wa figo pamoja na creatinine, hasa kwenye figo kuchuja damu. Basi hicho ndio kipimo cha cystatin C. Mungu awabariki sana. Usiache basi kushare, share, comment ili na wengine nao waweze kupata. Like pia, mtu wa Mungu. Asante.